Katika maeneo yetu kuna ambao wanadhulumiwa ardhi na nyumba, lakini kuna ambao wanapokwenda kuhitaji huduma katika taasisi mbalimbali za kiserikali, mfano hospitali, wanaishia kupata huduma mbovu na majibu ya hovyo na ya shombo kutoka kwa madaktari au manesi. Hivyo wewe unayekereketwa na dhuluma iliyofanyika katika shamba lako au kudhulumiwa mali zako, au hata wewe uliyekwenda kuhitaji huduma katika taasisi za kiserikali ukaishia kupata majibu ya hovyo na ya shombo kutoka kwa watumishi wa umma wanaohudumu katika nafasi hizo, sehemu muhimu na salama ya kwenda kutoa malalamiko yako ni katika mfumo ulioanzishwa kwa zaidi ya miaka miwili huko nyuma, nao ni mfumo wa Sema na Rais Mwinyi. Hakuna haja ya kuwa na wasiwasi wala woga unapotumia mfumo huu, kwani taarifa unazozitoa zinakuwa ni siri yako na wafanyakazi wa kitengo cha mfumo huu. Hakuna kigogo utakayekwenda kumlalamikia akajua kama ulikwenda kulalamika. Na kuhusu uwezekano wa tatizo lako kutatuliwa unapoliwasilisha katika mfumo huu, usijali kabisa. Mpaka kufikia leo Disemba 2023, jumla ya malalamiko 14,405 yameshashughulikiwa. Una wasiwasi gani tena wa kutumia mfumo huu kuwasilisha malalamiko yako? Au unataka ushahidi wa watu ambao wametumia mfumo huu kuwasilisha malalamiko yao na ameshafanyiwa kazi? Angalia klipu inayofuata.
Mimi nilipata msaada kwa rais baada ya kuwa na changamoto yangu ya mtoto wangu ya ugonjwa wa moyo na figo kwa muda wa miaka 13, na nilimtafuta badala ya kukosa baadhi ya vitu ambavyo viko nje na uwezo wangu. Mimi niliamua kutafuta mfumo wa kuongea na rais kwa sababu kuna vitu vingi tulichajiwa ambavyo viko nje ya uwezo. Nichaambiwa tuchangie email, pesa ya email kusafirisha matatizo yetu ili kule yaonifike, ili wao waweze kuyaona wale, kutujibu sisi kwamba tayari safari ama bado. Lakini na jengine vipimo, vilitakiwa vipimo nje ya hospitali ya Mnazi Mmoja, tupime ya Rahma ama tupime Global. Shida ilikuwa ni pesa. Tuliambiwa vitu vingi tofauti na navyo tunapitia kule hospitali. Tuliambiwa tuchangie uwanja, mtoto pesa ya kuondokea na huduma. Na kipindi kile mimi nilikuwa ni mjane, sina mume na nilikuwa sina msaada wa hivyo sana, kwa nilikuwa nahangaika mwenyewe na mtoto wangu. Imefika kipindi nikaenda kule, nashukuru Mwenyezi Mungu tulisaidiwa na ile pesa ikawa haipo. Mtana na mkurugenzi akatuambia kwamba ile pesa hiyo sisi haturuhusiwi kuchajiwa pesa ya uwanja wa ndege. Kwa hiyo jambo lile likatika, japo kulikuwa mizozo mingi kidogo, madokta na mimi nilipigiwa simu, walikuwa wakali sana kwangu. Ikafika siku ya safari mpaka dokta alinuna akasema katika kundi lilonikera ni kundi hili, mimi nimefika mbali. Na kuna pesa tulidaiwa nyuma za kutuma email za matatizo ya watoto wetu zile, pia tuliambiwa tuchangie. Kwa zile hasira zao ile pesa iliyobakia walibidi turudishie sisi wenyewe. Lakini nashukuru mwanangu alienda salama, akarudi salama, na alifanya operation zote mbili, ya moyo na ya figo.
Nilipofika uwanja wa ndege nilitamani mama aje anichukue kwa sababu ndio ilikuwa siku nyingi sionani naye, labda tupigane naye simu. Namshukuru sana Rais wa Zanzibar Hussein Ali Mwinyi kwa alionifanyia mpaka kufika hapa, na sitoweza kumsahau.
Tatizo lilonipata miguu ilikuwa mwanzo nikitoka chumbani mwangu nikikanyaga wani mle naumia nyayo. Kama siku mbili imenitokezea hivyo. Siku ya tatu nafua na nikanguo nikahisi kama nimekatwa na kisu au mapanga. Kapiga kelele, mume wangu akaita wazee wangu, nikapelekwa hospitali, akatokea Dr. Zakaria akanifanyia utaratibu ndo nikakatwa mguu huu. Lakini kabla sijakatwa akasema nasumbuliwa na gangrene. Baadaye wakasema mishipa imeziba, damu nzito, mishipa haipati kusukuma. Kwa hivyo damu zikawa zinaishia hapa nusu na huku zinaishia nusu, na mpaka leo mguu bado unaleta matatizo, maanake ilikuwa ikatwa yote miwili. Dr. Maulidi yule akasema tunakuomba mzee, kwanza muda huu una afadhali, bora tumwachie huu mwenyewe anastahili, Mwenyezi Mungu anaweza kumfanyia pesi ukaja kumsaidia baadaye. Kwa hivyo huu kaachika au kukatwa, huu ndo nikakatwa. Na hapa nilipo nimevaa mguu wa bandia huu hapa. Hali yangu mwanzo nilikuwa naenda kubadilisha hichi kiganja hichi, nikaambiwa kubadilisha ni 300,000. Kwa hivyo nikaa uwezo wa kubadilisha 300,000 sina, nikabadilisha mara ya kwanza na mara ya pili kwa nyeo mbili. Ya tatu imenishinda nikatia pira ile, lakini tumepata mtu akatushauri nendeni Kwerekwe panapo sheli ile jamaa ndo akautengeza mguu Ikawa uko kama hivi. Kwa hivyo hivi natembelea, lakini ukawa unanisumbua, ni mzito alafu mfupi huu. Kinachonisumbua upande wa huku naumia na humu. Kwa hivyo nikahangaika, nikaenda kuomba wafadhili nikakosa. Kwa hivyo nikawa sina uwezo wa kuzitafuta pesa nilizoambiwa, maana nimeambiwa 2,500,000 na laki nusu na 500,000, yani 2.5 milioni. Na hali yangu siwezi kuhimili. Kwa hivyo mume wangu anahangaika, anapita huku anaumia, maana ndo nafanya pilika zangu na mimi naumia, naumwa. Lakini Mwenyezi Mungu akajalia siku hiyo mume wangu akahangaika, sijui kampata mtu gani, anajua mwenyewe alompata, mpaka akampata rais, akanifanyia imani Mheshimiwa Rais, nikapata mguu.
Kuna jirani yangu pale, nikamwambia kwamba bwana, mpaka hivi sasa hivi nimesikia kwamba kuna mfumo asema na rais, kwa hiyo hebu nifahamishe. Akanambia huu unapatikana kwa simu kubwa. Kwa hiyo ikabidi nikachukua simu ya mwanangu, tukatia MB, akatufahamisha, tukatuma ujumbe wetu. Kwa bahati nikajibiwa pale pale. Baada ya kutuma tu nikajibiwa, nikaambiwa, nikapewa habari ya kwamba umeleta malalamiko yako, nikapewa na namba mle. Kwa bahati siku ya tarehe 4 ile nikapigiwa simu asubuhi kuulizwa kwamba jana ulituma kwenye Sema na Rais, ndio, tatizo lako vipi? Tatizo langu mke wangu anasumbuliwa na nini mguu, kwa hiyo tumeomba mguu wa bandia, lakini mpaka sasa hivi tunahangaishwa. Kwa hiyo akaniambia basi sasa hivi sisi tunafuatilia, siku ya Jumatatu utapiga simu kwa kutumia namba hii tuliopiga. Kaambia sawa. Sasa kwa bahati siku ya ile Alhamisi, Ijumaa nikapigiwa simu kutoka hospitali kwamba nimpeleke Jumatatu ile tarehe 6 ile. Kwa bahati na kule nikajulisha kwamba nimeambiwa kule ndio tarehe 6, akasema basi wewe nenda tarehe 6 na sisi tutakuja. Tulipofika tarehe 6 hospitali akahudumiwa yule, kapimwa kila kitu na nini. Tukaambiwa nendeni njooni Jumatatu. Kwa siku ya Jumatatu tulipokwenda tukaukuta mguu tayari umeshatengenezwa.